TCCIA tumeandaa maonesho ya Mara Business Expo 2022 kwa mwaka huu, na lengo kubwa lilikuwa ni kutangaza mkoa wa Mara kama moja ya mikoa ya kimkakati katika ukanda wa Afrika Mashariki, mkoa wenye fursa nyingi za uwekezaji katika sekta za utalii, madini, kilimo, uvuvi na ufugaji. Na kupitia matangazo haya tumepokea wageni kutoka balozi ya Zimbabwe na balozi ya Malawi. Wageni wetu waliposikia habari ya maonesho haya wakavutiwa na wakapenda kuja kujifunza, na sababu mojawapo ni kwamba ni kwa sababu mkoa huu ndiko alikotoka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na walipotembelea hapa, kwanza walianzia kwenye makumbusho ya baba wa taifa kule Butiama, lakini pia wamekwenda shule aliyosoma Mwalimu Nyerere, shule ya Mwisenge, lakini pia wametembelea bonde la Mto Mara na pia wametembelea ufukwe wa Ziwa Victoria na kuona fursa mbalimbali. Na hatimaye sasa wamekuja na kutembelea mabanda ya maonesho, wameona shughuli mbalimbali za ujasiriamali wadogo, shughuli za kilimo, shughuli za utalii, lakini pia wameona pia shughuli za madini katika mkoa wetu wa Mara. Na nadhani sasa wako tayari kusema wameona nini na wanavutiwa na kitu gani ambacho kitawafanya wawaalike wawekezaji wa nchi zao kuja Tanzania, lakini zaidi kuja mkoa wa Mara na zaidi sana kuja kwenye maonesho yanayofuata ya miaka inayofuata.
Allow me to thank the chairman of Mara Chamber of Commerce and his organizing committee, not forgetting my brother Benjamin for inviting me to visit Mara, as well as witnessing and participating in Mara International Business Expo. The invitation offered me an excellent opportunity for me to be here in Mara, for me to step my foot on the blessed land. The expo itself was well organized, well attended by the business community within the United Republic of Tanzania. It is my wish that next exhibition we should invite the business community and local companies in Zimbabwe to also participate. They do participate at national level, especially on expos being held in Dar es Salaam. It is our wish, my wish as the ambassador, to get those companies to also to participate within the region throughout the United Republic of Tanzania.
When I got the invite to come to Mara, I welcomed it quite a lot because it is in line with the mission I was sent here for, which is mostly economic diplomacy. I'm particularly grateful to the Chamber of Commerce for their hospitality. The areas which I was mostly interested in apparently coincide with those that the Chamber of Commerce is also interested in. I'm interested in investments in the agricultural sector, mining, hospitality, because those are the areas where my president, when he was sending me here, he said, you go and learn what our colleagues are doing.
Nimefurahi sana kushiriki kwenye maonyesho haya na ujio wenu umekuwa mzuri sana. Karibuni sana. Tunahusika na utengenezaji wa batiki na kutengeneza gauni, tunahusika na utengenezaji wa shanga, kacha kama hii ni ya Tanzania, Kenya, Tanzania. Tunatengeneza pia mikoba ya shanga. Hizi ndizo kazi zetu. Karibu sana.
I'm aware in Zimbabwe, in history, you're very good in agriculture. So I think we can share some experience and you can invest in agriculture in Mara region, but also in fishing. We have Lake Victoria, Mara, so also we can get investors in fishing, but also in mining. Yeah, we have a lot of mining in Mara region, so also We invite investors for that sector.